Yusha akaonekana kumshangaa Madam Safina. Wakati huo Madam Safina anamtazama Ana kwa hasira. Alafu akatabasamu kwa kuzuga na kumgeukia Yusha huku akimwambia.
Oh baby, wewe endelea kuchagua nguo. Acha mimi niongee na hawa watu mara moja.
Yusha akauliza, "Baby, upo sawa lakini?" Madam Safina akajibu haraka haraka huku akizidi kujichekesha.
Don't you worry baby. Sijui unanielewa? I'm okay. Sawa honey? Kwa hiyo nenda tuendelea. Mimi niko sawa.
Hapo ndipo Yusha alipowasalimia Ana na Junior, kisha akaondoka zake. Alafu Madam Safina akakunja sura kumtazama Ana huku akisema.
Sasa ndio naelewa. Ina maana.
Kabla Madam Safina hajamaliza kuongea, ghafla Junior alimkamata mkono Madam Safina na kuanza kumvuta pembeni huku akimwambia, Madam, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, sogea kutuongee kidogo. Walisogea pembeni, ndipo Junior akaanza kumwambia Madam Safina kwa sauti ya chini sana, "Madam, sasa ndo unataka kufanya nini eh? Najua sikukuambia chochote, lakini ndo kama vile ulivyoona pale. Mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano na Ana na kikweli nampenda sana." Madam Safina akamjibu.
Kwa hiyo unadhani hilo mimi limenipendeza eh? Kumbe hizi wiki mbili unanisumbua kila wakati na kutafuta nyumbani haupo, mara hauagi, ina maana ulikuwa unaenda kwa Ana. Kwa hiyo sasa unachotaka kuniambia ni kwamba na wewe unaelekea kule kule ulikoelekea wenzako kina Farehani, si ndio?
Junior akamjibu, "Mimi hayo unaoniambia sijui ya Farahani hata yanihusu, kwanza simjui hata huyo Farahani mwenyewe, lakini kilichopo hapa ni kwamba mimi nampenda Ana. Sawa eh? Nampenda Ana na ndio maana niko naye." Madam Safina akashika kichwa na kusema.
Junior, hacha upumbavu. We mtoto vipi? Hivi unatambua kuwa mimi wewe ndio ninayekutegemea zaidi mule ndani? Na wewe ndiye mtu unaingiza pesa nyingi kuliko mtu yoyote mule ndani. Alafu unaanza kuendekeza mapenzi. Siwezi kuruhusu huo ujinga.
Kisha Madam Safina akarudi pale aliposimama Ana, akamnyoshea kidole huku akimwambia kwa ukali na kwa msisitizo.
Ana, usitake kuona upande wangu wa pili. Tafadhali. Tafadhali sana. Wewe ni rafiki yangu na nilikushauri kutafuta mpenzi wa umri kama Junior, lakini sikumaanisha kwamba uchukue kati ya vijana wangu. Kwa hiyo tafadhali sana, tafuta kwengine.
Junior akafika pale na kusema, "Madam, ndo nini sasa unafanya? Nimeshakwambia Ana nampenda, ndio maana niko naye. Na mimi alikadhalika huyu nampenda, kwa kuwa siwezi kumwacha. Hilo mambo mengine hayo mimi madam utanisamehe. Tunapendana mimi na huyu mtu." Madam Safina akamjibu kwa ukali.
Shut up Junior. Wewe Ana, usitake kuharibu urafiki wetu. Sitaki masiala na vijana wangu. Yule wifi yako Sweet Pili na Nancy, kisa cha kuwa maadui zangu ni kama mambo haya unayotaka kuyafanya wewe.
Ana akamjibu kwa kujiamini sana.
Madam, relax. Sisi wote ni watu wazima hapa. Haya ni mapenzi, usiyaingilie. Na kwa ufupi labda nikwambie, nampenda sana Junior, siwezi kumwacha.
Kisha Ana akamshika mkono Junior, wakaondoka zao, huku Madam Safina akabaki anawatazama kwa hasira, na ndipo alipoanza kuongea peke yake.
Yaani Ana ananijibu mimi hivi hivi, yule ananijua Ananisikia eh? Kwa kweli sasa nimenyanyua mikono juu. Nimenyanyua mikono juu kuwa na rafiki shuga mami yeyote yule sitaki. Watu wana tamaa, wananiharibia biashara yangu. Nilitegemea Junior ndio angekuwa kijana mzuri wa kumtegemea, lakini mule ndani hey, Mungu wangu, ona sasa ya mambo.
Akamalizia kwa kufyonya, alafu akashusha pumzi ili kupunguza hasira. Ndipo akaondoka kuenda kumsaidia Yusha kuchagua vitu kwa ajili yake pamoja na mke wake. Muda huo Babla akawa ndo anafika nyumbani kwake. Akamkuta Emmanuel anatoka chumbani kwake akiwa amependeza sana, hali iliyomfanya Babla amuulize.
Ima, unaenda wapi?
Emmanuel akamjibu, "Oh, sister, ndo unafika? Mimi natoka leo, nataka niende nyumbani kwangu nikajue papoje. Pia nataka nipitie hospitali nikamwone mke wangu, maana kama unavyojua tangu nimepata ajali hadi leo sijatoka nje ya nyumba hii. Kwa hiyo sijui lolote linaloendelea kwa mke wangu wala nyumbani kwangu." Babla akasema.
Okay, ni sawa mdogo wangu, sikatai, lakini hauwezi ukatoka peke yako, hata kama umepona, lakini mimi sikuamini bado. Kwa hiyo kaa hapo unisubiri nikajimwagie maji ili twende wote. Leo nitakuwa dereva wako.
Emmanuel akasema, "Dada, wewe umetoka kazini, pumzika bwana. Ujue." Kabla Emmanuel hajamaliza kuongea, huku Babla alianza kuondoka kuelekea chumbani kwake huku akiwa anasema.
No, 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 no. Nisubiri hapo, ninakuja.
Emmanuel akatabasamu huku akiketi kwenye kochi na kuwasha TV. Baada ya dakika kadhaa ndipo Babla alitoka chumbani akiwa amebadili nguo, akaongozana na mdogo wake wakaelekea mpaka nyumbani kwa Emmanuel. Muda huo Salama akiwa ndo anafika katika hospitali ya Muhimbili, ambako kabla hajaingia ndani ya jengo alilolazwa mama yake, ndipo akaona mzee Aidan na nesi wanasaidiana kumuingiza mama yake katika gari la Dr. Gerard. Hivyo ikabidi Salama asogee pale na kumsalimia Gerard, kisha akamuuliza.
Vipi, mama ameruhusiwa?
Gerard akamjibu, "Yes, hivyo ndo tunamrudisha nyumbani." Salama alishusha pumzi na kumtazama Gerard usoni katika hali ya unyonge huku akisema.
Asante kwa msaada wako Gerard.
Gerard akamtazama Salama kwa unyonge na kusema, "Usijali mama Idani, hawa ni wazazi wetu. Hata kama mimi na wewe hatuko pamoja na sina nafasi nyingine ndani yako, lakini haimaanishi nishindwe kuwasaidia. Zunguka basi kwa upande wa pili wa gari tuondoke." Salama akaonekana kuwa mnyonge kupita kiasi, akazunguka upande wa pili wa gari, ndipo akapanda kwenye gari na msafara kuelekea Temeke nyumbani kwa mzee Aidani ikaanza. Muda huo Mr. Salumu akawa ndo anafika nyumbani kwa Babla, ambako alipitiliza mpaka ndani, lakini hakumkuta mtu yeyote, hivyo ikabidi arudi nje na kwenda kumuuliza mlinzi, "Mke wangu yuko wapi?" Mlinzi akamjibu, alivyorudi kutoka kazini hakukaa sana, akatoka tena pamoja na Ima. Mr. Salumu bila kuongea chochote alirudi ndani na kwenda kuketi sebuleni huku akiongea peke yake kwa jazba. Yaani hapa Siondoki mpaka arudi. Haiwezekani atoe mimba yangu eti kwa sababu mimi nimerudiana na Switi Pili. Tena anajua fika kuwa sina mtoto mpaka umri huu, na yule ndio angekuwa mtoto wangu wa kwanza. Sasa anafanyaje mambo haya? Namsubiri arudi hapa.
Alafu akavua viatu na kupandisha miguu juu ya kochi, akajilaza kumsubiri Babra. Muda huo Faraji yupo gerezani amekaa kitandani anapiga stori na wafungwa wenzake. Mara akafika askari magereza mmoja na kumtaka Faraji amfuate. Faraji akafanya hivyo, lakini akashangaa kuona anaingizwa kwenye chumba cha mkuu wa magereza. Akapewa nguo, viatu na kofia. Akaambiwa avue zile sare za magereza na kuvaa nguo hizo. Na baada ya hapo akatoka katika chumba kile, akapitishwa katika njia asizozifahamu mpaka akafika getini. Alafu akaambiwa atoke nje na aingie katika gari atakayoikuta. Faraji akafungua lile geti na kutoka nje, akakuta gari nyeusi aina ya Toyota Aria. Ikabidi afungue mlango na kuingia haraka, akamkuta Switi Pili. Faraji alimrukia Switi Pili kwa furaha. Alafu Switi Pili akawasha gari na kuanza kuondoka huku akimwambia,
Pole sana mpenzi wangu, najua umeumia kuona sijaja kukutembelea tangu umefungwa. Hiyo yote ni kwa sababu niligundua kuwa mume wangu ananifuatilia. Kaniwekea watu ambao muda wote wananifuatilia mimi kila ninapokwenda. Hivyo hata hapa unavyoniona, huu mpango wote niliofanya gerezani mpaka kufanikisha wewe kutoka, imebidi leo niende nyumbani kwa mfanyakazi wangu, nikatoka na gari lake bila ya wale watu kugundua. Hivi hapa ninavyokuambia, muda huu tunavyoongea hapa, hao watu wamejiteka nje ya nyumba ya mfanyakazi wangu, wanajua mimi niko mle ndani. Sasa hapa tunaelekea airport. Nimeshafanya kila kitu kuanzia tiketi mpaka apartment utakayokwenda kuishi Dubai, hadi pale kila kitu kuhusu wewe kitakaposaulika hapa nchini.
Switi Pili akamfikisha Faraji uwanja wa ndege, na kwa kuwa muda ulikuwa umeshafika, hivyo Faraji alikwenda kupanda ndege na safari ya Dubai ikaanza. Sugar Mama